Viongozi wanaowania nyadhifa mbalimbali eneo bunge la Voi, kaunti ya Taita Taveta, wamefanya mkutano wa hadhara na vijana kutoka kijiji cha Mwaranginyina na kuwataka vijana kujiepusha na siasa za ukabila na chuki.
Ikiwa imesalia siku 27 pekee kuweza kuwadia kwa uchaguzi mkuu wa Agosti 9 mwaka huu wa 2022, viongozi wanaowania nyadhifa tofauti tofauti wameweza kufanya mkutano wa hadhara hapa mjini Voi kuweza tu kutangamana na vijana katika eneo hili, wito wakitoa kwamba kuna haja kuwepo kwa amani wakati wa uchaguzi na hata baada ya uchaguzi. Hii ikiwa tu mojawapo ya maeneo bunge katika kaunti hii ambayo ina idadi kubwa ya vijana, na wito huo umetokana tu na ile hali ya vijana wengi ambao wamekuwa wakitumika na wanasiasa kuweza kueneza chuki pamoja tu na siasa za ukabila, na ni mojawapo tu ya miundombinu ambayo wanasiasa wanazidi kuweka na wanazidi kusisitiza kwamba kuna umuhimu wa kuweza kuchangamana vizuri katika jamii, kwani hata baada ya tarehe 9 Agosti basi Taita Taveta itasalia kuwa jamii moja.
Sababu tunajua tunatoka katika hali tofauti tofauti kisiasa, tunafuata wagombea tofauti tofauti, wanatupatia miito tofauti tofauti na sera zao pia ni tofauti. Lakini katika hali ya kuishi sisi tunaishi pamoja na tunaishi kama majirani, kama ndugu, kama wafanyikazi wenza. Kwa hivyo ni muhimu kudumisha amani, sababu wakati wa siasa unaweza, muda wa siasa unaweza kuwa miezi 2-3, lakini siku ya kura ni moja.
Kabila mbalimbali, matabaka mbalimbali yako eneo hili na wanaotumika ni mavijana. So tumetoka na tukawa na slogans mbili, ambao moja tunasema ya kwamba katika msimu huu wa siasa kwamba usipige mtu bali nenda upige kura, na iwapo utaenda mwanasiasa amekuita pale, nenda tu sikiza sera zake. Kama humpendi, afadhali usiende ule mkutano.
Ningependa kutoa wito huu ya kwamba hata mimi nikiwa nimepita ile age ya youth 18 to 20, to 35 nilipitia hapo, na tafadhali tuweze kuwashikilia mkono, tuwaeleze yale mambo ambayo itawafaa, tusiweze kuleta differences zetu na kuwarushia hawa youth, kwa sababu leo tukimaliza kura ama kesho, yule ambaye ulimchochea aweze kupigwa na hao youth wenye unasema watampiga, wanaweza kuwa ndo wako ofisini na hawa youth wanaenda kutafuta kazi, wataanzia wapi?
We can still do our politics without necessarily being used by the politicians in terms of finances. Wakupatie pesa uvuruge mkutano wa mwanasiasa fulani, wakupatie pesa urushe mawe mahali. Hiyo naona kama ambaye tunatumika vibaya.
Ndio wito ambao umeweza kutolewa na viongozi pamoja na wakazi wa eneo hili ambao wanasisitiza kwamba vijana ndio nguzo ya kueneza amani haswa msimu huu wa uchaguzi, na wanasema kwamba hata baada ya uchaguzi jamii ya Wataita na Wataveta itasalia kuwa jamii moja, na kuna umuhimu kwamba wakati huu ambapo viongozi na wanasiasa tofauti tofauti wanapoendeleza kampeni zao, basi kusiwe na vurugu wala chuki au siasa za ukabila. Nikiripotia runinga ya Citizen kutoka eneo hili la Voi, kaunti ya Taita Taveta, jina langu ni Keith Simiyu.